Msamaha wa dhambi niliupata Kalvari.
Ni kweli Bwana Yesu umelipa gharama kwa ajili yetu. Ulikopanda msalabani ukaangikwa, e Bwana, ile damu ilikuwa ni fidia kwa ajili yetu. Ile damu ilikuwa inatuosha dhambi zetu. Ile damu ilikuwa inatukomboa, e Bwana, katika umaskini, maana ulikuwa maskini ili tuwe matajiri kwa umaskini wako. Baba, ninakushukuru tena kwa ajili ya neema ambayo Bwana umeachilia katika siku hii ya leo. Yehova, inalibariki jina lako. Yehova, inalitukuza jina lako. Yehova, inaliadhimisha jina lako. Baba, sifa ni zako, utukufu ni wako na heshima ni zako. Lihimidiwe tena jina lako. Ametupa nafasi nyingine katika siku ya leo. E Mungu, nashukuru maana mbingu ziko wazi kwa ajili ya saa hii. Usikia kila ambacho Bwana tunakiachilia kwenye madhabahu yako tena katika jioni ya leo. Mungu, tupe neema kuona utukufu wako. Mungu, tupe neema ya kuona fadhili zako. Mungu, tupe neema kila ambacho ameleta kwenye madhabahu, e Bwana, katika siku ya leo. Mungu, asitoke kama alivyo, asitoke kama alivyoingia, bali Bwana ukaachilia mabadiliko ya ndani, ili Mungu utukuzwe, tukuone katika macho ya nyama na damu, katika damu ya Yesu Kristo. Unapomgusa kila mmoja wetu, aone matokeo ya semina hii, aone sababu kwenye semina hii. Wako watumishi wanafuatia semina hii kupitia mitandao ya kijamii, wako wanafuatia kupitia Facebook. E Bwana, ile neema ambayo unaachilia hii madhabahu iwafikiria mahali walipo, katika taifa lolote, katika eneo lolote. E Bwana, naomba e Bwana achilia neema katikati yao, ukawahudumie Mungu uliye hai. Wanafuatia kupitia mtandao wa YouTube, e Bwana, kupitia kutoka mataifa mbalimbali. Baba, hakuna umbali katika ulimwengu wa roho. Mungu uliyeko mahali hapa, uko pia kwenye taifa lote, wako watumishi kwenye mataifa mbalimbali wanafuatilia huduma hii Bwana. Mungu, naomba usiwapite mahali walipo, e Bwana, wanapofuatilia, wamekaa pamoja kama familia, wamekaa pamoja kama kikundi, au mtu mmoja mmoja, yupo ndani ya basi au ndani ya gari, yuko e Bwana mahali popote, labda pa kazi. Mungu, naomba neema ukimgusa mahali alipo, akaona matukio ya semina hii katika Yesu na Mungu aliye hai. Amen. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Naomba tuketi. Haleluya, watu wa Mungu. Tunamshukuru tena Mungu ametupa tena neema katika siku nyingine ya leo. Tunamtukuza maana kuna neema ameachilia wiki hii. Bwana Yesu asifiwe. Mimi binafsi nimemwona Mungu. Kuna vitu Mungu ameviachilia kwenye semina hii, maana nilimwambia Mungu usinipite. Kwa yule ambaye Bwana amempa macho ya kuona, kuna vitu ameviona ambavyo vimempa kuona msimu mwingine wa maisha yake. Nami ni maombi yangu kwa Mungu wangu kwamba kila aliyeshiriki semina kwa kuweko hapa moja kwa moja au kwenye mitandao ya kijamii, Bwana amvushe kwenye umaskini. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kweli tumeona umaskini, kumbe si tu kwamba unatuathiri, lakini umaskini unaathiri zaidi kusudi la Mungu ndani yetu. Kwa naomba Mungu atusaidie watumishi wa Bwana. Kwa kweli ni wiki ya kuvuka. Naomba kila aliyeshiriki, ng'ang'ana na Mungu uone matokeo. Semina hii ina vita. Shetani anajua kuna vitu ukivipata utapata matokeo makubwa sana, na ufalme wa Mungu utajengwa kupitia wewe. Kwa naomba Mungu akusaidie katikati ya changamoto yoyote, jitahidi kutunza utulivu wako wa ndani. Usiruhusu shetani akuvuruge. Mwambie shetani, wiki hii niache, nataka nikae na Mungu wangu. Ukipata utulivu wa ndani vizuri kabisa, kuna vitu Mungu atakusemesha ambavyo vitabadilisha maisha yako kwa kiwango kikubwa sana. Bwana Yesu asifiwe.
Kwa wale ambao tumekuwa toka siku ya kwanza, tumekuwa na mtiririko mkubwa kidogo wa mafundisho. Na jana tulikuwa na vita ya umaskini katika uwanja unaoitwa uwanja wa mikono. Uwanja wa mikono. Tuliona kama siku ya tatu nyuma kwamba vita ya umaskini ina eneo inakopiganiwa. Kituo cha kwanza kilikuwa wapi? Ardhi. Kituo cha pili fikra. Kituo cha tatu ndio jana tuone kituo cha tatu. Na kuna shuhuda nyingi hapa ndani, lakini hatuna muda wa kutosha kwa sababu tunakimbizana na neno na maombi. Tunatamani ndani ya semina hii tuombe, kwa sababu wakati mwingine tukisema watu wapate tu maarifa wakaombe, baada ya semina kuisha, ratiba na majukumu ya kimaisha yanafanya kile ambacho umekipata ushinde kuomba. Haleluya. Haleluya. Sasa tunatamani ndani ya hii semina tuombe. Kama akitupa labda tutakuwa na shuhuda Jumapili, lakini kuna watu Mungu amewasemesha vitu vingi na wameona mwanga mpya wa maisha walipokuwa wamekwama hapo kwanza. Kwa hiyo ushuhuda utunze, hakikisha unazaa matunda kwako binafsi. Mungu kwenye semina hii anafuata mtu binafsi ambaye ndani ana kusudi lake. Kwa hiyo tamani kile Mungu amekiruhusu kitokee. Bwana Yesu asifiwe. Na jana nimeona nguvu za Mungu za kutosha za kutusaidia kwenye mikono yetu. Haleluya. Kwa hiyo tulijifunza kwamba jana Mungu anabariki kazi ya mikono yetu. Kwa hiyo mkafanye kazi, lakini kwa maelekezo ya Mungu utaona matokeo makubwa sana. Haleluya. Na wengine walikuwa tayari wanafanya kazi, lakini kazi ile ile ambayo walikuwa wanaifanya ni ya kawaida, kupitia hiyo hiyo inaweza ikaleta mapinduzi makubwa sana ya kiuchumi kwako, na kupitia hiyo ukawa na kitu kikubwa sana. Mungu anamfuata mtu mwenye kitu hata kidogo. Kwa hiyo hakikisha unakuwa ni mfanyakazi, na kama ulikuwa na kituo kimoja cha kazi, hakikisha unakaa na Mungu ufungue milango mingi ya kukupa mapato. Sababu amesema atabarikia kazi yote ya mikono, sio kazi moja. Kwa hiyo fikra zinapopona, utaanza kuona fursa mahali ambapo ulikuwa huoni fursa. Na ukiona fursa, ombea fursa yako iwe ya kwako. Iwe ya kwako. Bwana Yesu asifiwe. Labda nikipata neema nitafundisha hatimiliki ya uchumi wako, kama nikitupa neema tagusia kidogo kule mbele. Lakini kutokana na mashindano ya ujasiriamali huku duniani, mtu anapokuwa amefungua ujasiriamali au jambo fulani la kiujasiriamali, anakuwa na lebo yake. Si Kiswahili niseme inaitwaje? Inaitwa nini? Yaani kunakuwa na jina lake, labda inaitwa nembo, sawa. Anakuwa na nembo. Kwa ile nembo inakuwa ni ya kwake tu, mahali popote, eneo lolote. Ukienda kwenye supermarket utakuta kuna labda ni bidhaa ya aina moja, lakini utazikuta ziko tofauti kwa lebo tofauti. Kwa mfano, kuna sukari. Ukienda dukani kuna sukari hiyo hiyo ya Kilombero, sukari hiyo hiyo lakini ni ya Mtibwa. Kuna lebo, kuna nembo ya Mtibwa, kuna nembo ya Kilombero. Kwa hiyo kile ambacho umekiona kwa jinsi ya mwili, katikati ya ushindani wa kibiashara, wa kikazi, Lazima na wewe uwe na lebo ya kwako, ili ukipita popote au ukizalisha popote unakuwa na lebo.
Amina. Amina.
Wanajua ulimwengu wasema hii lebo ni ya nani? Haleluya. Hata labda unauza juisi kopo la uhai, lakini kiroho kuwa na lebo, aseme jamani, kuna juisi nimekunywa mahali, hakuna tena kama hiyo.
Amen.
Hiyo ndio lebo yako.
Amina.
Utakuja kunatengeneza juisi 10 ulipo, lakini kwako wanapiga foleni. Nini lebo? Hawafati juisi, wanafata lebo yako.
Amen.
Kwa hiyo itagusia kidogo Bwana akinipa neema kwa habari ya lebo katika mambo ya ujasiriamali. Ujasiriamali ulianzia kwa Mungu, ukaja maarifa duniani. Sasa kama watu wanajifunza ujasiriamali kwa akili za kikawaida za kibinadamu wanatobozea. Sasa ujasiriamali kwa elimu ya kimungu ni zaidi ya kule tunapoenda madarasa ya ujasiriamali. Tunafundisha vitu vingi, lakini sisi pale ambapo wameishia sisi tunaanzia.
Amina.
Tunaenda mbali za kiroho na tunakuja tunaona matokeo katika ulimwengu wa mwili na damu.
Ili. Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Aje nitoke maana shangaa. Sasa nikakaa sana. Sasa tunajifunza leo maelekezo ya kuiangusha madhabahu ya umaskini. Maelekezo ya kuiangusha madhabahu ya umaskini. Maelekezo ya kuiangusha madhabahu ya umaskini. Amosi 6:25 hadi 32. Maelekezo ya kuiangusha madhabahu ya umaskini. Ikawa usiku huo huo Bwana akamwambia, mtwae ng'ombe wa baba yako, yaani ng'ombe wa pili wa miaka 7, ukaiangusha madhabahu ya Baali aliyo nayo baba yako, ukaikate Ashera ile iliyo karibu nayo, ukamjengee Bwana Mungu wako madhabahu juu ya ngome hii kwa taratibu zake, ukamtwae yule ng'ombe wa pili na kumtoa awe sadaka ya kuteketezwa kwa kuni za ile Ashera uliyoikata. Ndipo Gideoni akatwaa watu 10 miongoni mwa watumishi wake, akafanya kama Bwana alivyomwambia. Lakini ikawa kwa sababu aliwaogopa watu wa nyumba ya baba yake, watu wa mji hakuweza kuyatenda haya wakati wa mchana, bali aliyatenda usiku. Hata watu wa mji walipoondoka asubuhi na mapema, tazama, madhabahu ya Baali imebomolewa na ile Ashera iliyokuwa karibu nayo imekatwa, na yule ng'ombe wa pili ametolewa sadaka juu ya ile madhabahu iliyojengwa. Wakaambiana, ni nani aliyetenda jambo hili? Hata walipotafuta habari na kuuliza, wakasema, Gideoni mwana wa Yoashi ndiye aliyetenda jambo hili. Ndipo watu wa mji wakamwambia Yoashi, mlete mwanao afe, kwa sababu ameibomoa madhabahu ya Baali na kwa sababu ameikata ile Ashera iliyokuwa karibu nayo. Yoashi akawaambia watu wote waliokuwa wakishindana naye, je, mtamtetea Baal au mtamwokoa ninyi? Yeye atakayemtetea auawe hivi asubuhi, kama yeye ni Mungu na ajitetee nafsi yake, kwa sababu mtu mmoja ameibomoa madhabahu yake. Basi akamwita Yerubaal siku hiyo akisema, Baali na atete naye kwa ajili ya nafsi yake, kwa sababu ameibomoa madhabahu yake. Bwana Yesu asifiwe. Sasa naomba Mungu akusaidie kuona kitu ambacho kiko hapa kwa saa hii. Haleluya. Madhabahu yoyote ya miungu, ya shetani, ya ufalme wa giza, yoyote inabomolewa kwa maelekezo ya Mungu juu ya hiyo madhabahu. Kila madhabahu ina kanuni ya kuibomoa tofauti na madhabahu nyingine. Sasa nilikuwa najifunza kitu leo mchana kwamba tumekuwa hodari sana wa kubomoa madhabahu, lakini hazibomoki, hazitikisiki, hazistuki, hazigusiki, kwa sababu tunaomba nje ya kanuni ya kushughulikia madhabahu. Kwa hiyo, kwa kuwa Mungu anajua athari ya madhabahu, vita madhabahu, hamruhusu kila mtu aende kugusa madhabahu. Ingawa kila Mkristo anavunja madhabahu kwenye maombi yake, lakini Mungu haruhusu kila Mkristo aguse madhabahu. Changamoto sio kuomba, ila ni maarifa katika kuomba juu ya madhabahu. Na moja kitu ambacho kimeathiri sana kanisa ni kutumia vibaya upako walionao. Upako wa Mungu upo kwa kila mtumishi, lakini upako haufanyi kila kitu. Kila upako umewekwa kwa mtumishi kwa makusudi maalum, kutimiza mapenzi ya Mungu mwenye upako wake. Lakini sisi tunaotumia upako maadamu upo, tunaupeleka kila eneo. Matokeo ni sisi kuathirika au kupigwa au kuvurugwa. Bwana Yesu asifiwe. Nikupe tu mfano mwepesi utanielewa. Upako ule ule uko juu ya mwinjilisti, upako ule ule uko juu ya mwalimu, na upako huo huo uko juu ya mchungaji, na upako huo huo uko juu ya mtume, na upako huo huo uko juu ya nabii. Ingawa ni upako huo huo, lakini unapokuwa ndani ya mwinjilisti, utendaji kazi wake ni tofauti na unavyotenda kazi kwa mwalimu, ni tofauti unavyotenda kazi kwa nabii na mtume. Ingawa ni roho yule yule, humgawia kila mtu kama atakavyo. Sasa maombi yamewekwa kwa kila Mkristo ni muombaji, ila shida unaombaje kwenye kuomba kwako? Na laiti tungelijua mapenzi ya Mungu kwenye kuomba, tungeomba kidogo, matokeo makubwa sana. Lakini tunaomba sana, ila matokeo ni kidogo sana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Nikupe tu hapa mfano mwepesi kwenye semina hii. Asilimia kubwa ya watu walioko hapa waombaji walioshiriki semina na kwenye mitandao ya kijamii walikuwa ni waombaji wazuri kabisa kwa ajili ya uchumi. Lakini kupitia semina hii wengi tumejua tulikuwa tunaomba vibaya juu ya nini? Ya uchumi. Tulikuwa tunapishana na pesa hivi hivi mchana, usiku na jioni. Ziko humo humo, lakini mnapishana. Kwamba unaomba kitu ambacho hakipo.
Unavunja kitu ambacho hakipo. Unalipa gharama kubwa ya maombi, lakini ulichokiomba hakipo. Sasa tumejua kumbe vita ya umaskini ina vituo vingi, lakini vituo vikubwa kabisa kabisa ni vingapi? Kwa hiyo kuna namna semina ikiisha, unaposema naingia naombea uchumi, unaombea tu ardhi wiki nzima. Haleluya.
Amen.
Mahali unapofanyia biashara, unaweza ukakaa hapo wiki nzima unaombea tu ile ardhi. Naona eh? Na unaweza ukakaa wiki nzima unaombea tu fikra, Mungu nipe wazo, nipe wazo, nipe wazo. Isaka ulimpa wazo. Alipopata wazo, alipolifanyia kazi, alikuwa tajiri. Kwa hiyo unaweza ukakaa mwezi mzima umeng'ang'ana, unaombea uchumi, lakini kwamba Mungu naomba nipe wazo kwa ajili ya uchumi. Hivi mtu ambaye kwenye semina akuwepo atakuelewa? Atakuelewa? Atagundua, atasema napoteza muda. Lakini kuna kitu umekigundua kwamba sitakiwi niombe mtaji, natakiwa nipate wazo ndo litaamua niwe na mtaji wa aina gani. Ndani ya wazo ndio utagundua natakiwa na pesa kiwango gani. Lakini tunakuwa tunaomba Mungu nibariki, nipe mtaji, lakini huna wazo la Mungu kwenye huo mtaji. Bwana Yesu asifiwe. Andika pointi hizi tupate muda wa kutosha maombi. Kuangusha madhabahu ya umaskini kunahitaji maelekezo kamili ya Mungu. Kuangusha madhabahu ya umaskini kunahitaji maelekezo kamili ya Mungu. Kuangusha madhabahu ya umaskini kunahitaji maelekezo kamili ya Mungu. Pointi ya pili, tumevunja sana havivunjiki kwa sababu tunaiga maombi. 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 Pointi ya tatu, kabla ya kuiangusha lazima ujue imejengwaje na ukubwa wa hiyo madhabahu. Kabla ya kuiangusha lazima ujue imejengwaje na ukubwa wa hiyo madhabahu. Kabla ya kuiangusha lazima ujue imejengwaje na ukubwa wa hiyo madhabahu. Bwana Yesu asifiwe. Haya nimeyapata wapi? Je, nikusomee kidogo mstari ule tulikosoma wa 22. Ndipo Gideoni, mstari 27 mstari tulikosoma hapo. Ndipo Gideoni akatoa watu 10 miongoni mwa watumishi wake, akafanya kama Bwana alivyomwambia. Lakini ikawa kwa sababu aliwaogopa watu wa nyumba ya baba yake na watu wa mji, hakuweza kuyatenda hayo wakati wa mchana, basi aliyatenda usiku. Bwana Yesu asifiwe. Natamani unisikie hapo au unaelewa vizuri. Gideoni, Mungu amemwambia kaiangushe madhabahu ya Baali alionayo baba yako. Lakini tunaona anapoenda anasema Kwa kuogopa watu wa nyumba baba yake na watu wa mji. Kwa hiyo kabla ya kuiendea ile madhabahu, cha kwanza alipata maelekezo kwa Mungu wake, akaambiwa, chukua sadaka ukaiangushe madhabahu ya Baali aliyo nayo baba yako. Akaambiwa cha pili, hiyo madhabahu inahudumia watu wa nyumba baba yako wote, lakini hiyo madhabahu inahudumia watu wa mji wako wote. Kwa hiyo alipopata ule ufahamu, alipotaka kuendea ile madhabahu, alijua madhabahu ilivyojengwa na alijua ukubwa wa hiyo madhabahu kuhudumu, na alijua hasira ya wahudumiwa, na alijua kiwango cha vita akigusa ile madhabahu, na akapata maarifa namna ya kwenda kwenye ile madhabahu asipate athari, asiangamie. Kwa hiyo alipata maarifa, atafute watu 10. Bwana Yesu asifiwe. Ni hivi, kwa nini alitafuta watu 10? Alijua wakati ile huduma inaendelea, ilimpasa awe na watu 10 wa kumwombea wakati anaenda kuiangusha ile madhabahu. Alitafuta timu ya watu 10 wa kumwombea, wa kusimama na yeye wakati wa kwenda kwenye vita ile madhabahu. Kwa hiyo hakwenda tu mwenyewe, hakwenda na watu watano. Alijua kwa kiwango hiki lazima niwe na timu ya watu 10, mimi wa 11. Lakini alijua watu nyumba baba yangu, watu wa mji wanahudumiwa na hii madhabahu. Kwa hiyo alijua ukubwa wake, alijua upana wake. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ile madhabahu ya maskini kwenye ukoo wako, kabla ya kuipandia ili ufaulu, ni lazima ujipange na Mungu wako vizuri. Gideon alisema hivi, jamaa yangu ndio yule maskini sana katika Manase. Kwa hiyo alijua maskini wa kwao ni mkubwa kiwango gani, lakini alijua ile madhabahu sio ya ukoo tu, lakini iliweza kuhudumia na watu wa mji wake wote. Kwa hiyo Mungu anaweza akakusaidia wewe ukaangusha hiyo madhabahu, ukoo mzima na kijiji cha kwenu na wilaya ya kwenu au tarafa yote ikapona, yote ikapona. Bwana Yesu asifiwe. Si nitumie lugha gani nyepesi naweza ukanielewa. Hapa kwenye mji wenu, katika ulimwengu wa roho, kuna madhabahu imejengwa hapa, inahudumia kwenye ngazi ya kitaifa, ngazi ya kitaifa, na nyie ndio mpo hapo katikati ya hiyo ngome. Sasa huwezi tu kukurupuka asubuhi na ifuate madhabahu mahali ulipo. Yaani pona pona yako utarudi ukiwa ni kichaa. Utaenda umevaa nguo utarudi nguo hazitoshi mwilini, utavua, utavaa suti ya kulalia. Yaani hiyo ndio pona pona yako. Lakini Bwana akikupa maelekezo Yaani hata unywele wako mmoja hautaguswa. Sio, yani hata ule unywele, yani hata nguo zako tu hazitaguswa. Nywele iko mbali, yani hata pindo la vazi lako, hata ndala ulizovaa au hata viatu havitaguswa. Kwa Mungu haangalii ukubwa wa madhabahu, anachoangalia ni maelekezo yake kwa mtumishi wake anapopandia hiyo madhabahu. Sasa watu wakishasikia neno kama hivi wanatoka juu juu tu, kesho wanapandia madhabahu. Kuna watu wamerudi wakiwa ni vichaa, kuna watu wamerudi wakiwa wamekufa. Unafia kule kule, inarudi jina. Mungu wetu ana nguvu kuliko madhabahu zote, ana nguvu kuliko miungu yote. Tatizo ni kuto kumwelewa Mungu tunayemtumikia. Mungu atusaidie sana. Bwana Yesu asifiwe. Pointi hii ni ya nne sasa. Lazima ujue mfumo wa ibada wa hiyo madhabahu. Lazima ujue mfumo wa ibada wa hiyo madhabahu. Lazima ujue mfumo wa hiyo, mfumo wa ibada wa hiyo madhabahu. Lazima ujue mfumo wa ibada wa hiyo madhabahu. Pointi inayofuata, lazima ujue aina ya sadaka zilizotolewa. Lazima ujue mfumo wa ibada wa hiyo madhabahu. Lazima ujue aina ya sadaka zilizotolewa. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nilipofuata madhabahu ya maskini, nilipokaa na Mungu vizuri, akanipeleka mahali hiyo madhabahu ilikojengewa, lakini akanionyesha na nguvu ya hiyo madhabahu, na akanionyesha mimi nimeathiriwa kiwango gani na hiyo madhabahu, na akanipa maelekezo ya kuipandia hiyo madhabahu. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo utavipata ulimwengu wa roho, lakini kuna vitu natakiwa vipate kupitia wahenga au baba zako. Katika ulimwengu wa roho nilipelekwa kizazi cha nne kule nyuma, nikaona asili yetu na namna ilivyojengwa madhabahu ya umaskini. Wale wahenga walikuwa ni wafugaji. Kwenye kufuga kwao wakaenda wakamleta shetani, wakamsimika kwenye zizi la ng'ombe. Kwa hiyo tangu siku ile wamejenga madhabahu kwenye zizi la ng'ombe, wakawa wamemkabidhi shetani uchumi wao na vizazi vyao. Sasa mimi nimezaliwa, nimepata neema, nimeokoka, namlilia Mungu siku na mchana, uchumi unagoma. Baada ya kunipa msaada wa maelekezo ya kuomba, akanipeleka ilipojengwa madhabahu. Niliona pepo linaongea katikati ya zizi. Kitu ambacho nilikiona kule ulimwengu wa roho, sikutaka tena nione kitu kama hicho. Kilikuwa ni kitu kibaya na kinatisha. Niliamka Natetemeka kiwango cha hofu ya kufa. Bwana akaniambia, ulichokiona ndio sababu ya kuwa jinsi ulivyo. Na nikapewa kanuni ya maombi. Lakini nilienda nikamuuliza bibi yangu angali hai. Nilienda kijijini baada ya kupata ile maarifa, nikakaa naye kirafiki, nikamhoji kirafiki, na akanieleza vizuri kwamba kwetu tunatambika na kondoo mweusi na tunatambikiaga mahali fulani, na nikafuatisha namna ya ibada za kwetu, namna utoaji wa sadaka kwa vizazi hivi vilivyo vya karibuni, na kule iliposimikwa madhabahu ya ukoo wetu. Kwa hiyo wakati ninaomba, nilijua madhabahu ilikojengwa na nguvu yake na sadaka zake zilizotolewa. Kwa hiyo nilikuwa naenda kwa maelekezo hatua hadi hatua. Kwa hiyo hii semina imekuja, kuna maombi tunayafanya kwenye hii semina, lakini kwa yule aliyebebesha kusudi kubwa la Mungu ndani yake, ni mwanzo wa safari ndefu ya maombi ya uchumi wako. Kuna vitu utaenda kuvifuatilia kimoja baada ya kingine kwa baba zako na mama zako, na kuna vitu Mungu atakufunulia moja kwa moja, maana ukivitafuta popote hutavipata. Kuna vingine atakuletea ulimwengu wa roho na kujua madhabahu ya kwanza ilisimikiwa wapi, ina nguvu kiwango gani, imekula sadaka gani, na atakupa kuona wewe ni nani kiroho kwenye masuala ya baraka au kwenye maeneo ya uchumi wako. Uchumi wako umepimiwa kiwango gani? Na utapata safari ya kuingia sasa kuchakata hesabu za kutoa kilicho rohoni kije mwilini. Unavyozidi kushughulikia madhabahu ya kwenu, ndivyo unavyozidi kupanda hatua hadi hatua kiuchumi. Wangapi wananielewa mpaka hapo? Bwana Yesu asifiwe. Usikubali kuwa kama ulivyo. Hivyo unavyojiona ni theluthi tu ya maisha uliopimiwa ulimwengu wa roho. Lakini shida ni madhabahu ya baba zako na mama zako. Bwana Yesu asifiwe. Kitabu cha Wafalme wa Kwanza 18 21 24. Wafalme wa Kwanza 18 21 24. Naye Eliya akawakaribia watu wote akanena, mtasitasita katikati ya mawazo mawili hata lini? Bwana akiwa ndiye Mungu mfuateni, bali ikiwa Baali ni Mungu, haya mfuateni yeye. Wale watu hawakumjibu neno. Ndipo Eliya akawaambia watu, mimi nimesalia mimi peke yangu nabii wa Bwana, lakini manabii wa Baali ni watu 450. Kwa hiyo na watutolee ng'ombe wawili, wao na wajichagulie ng'ombe mmoja, wakamkatekate na kumweka juu ya kuni, wasitie moto chini, nami nitatengeneza huyo ng'ombe wa pili na kumweka juu ya kuni, wala sitatia moto chini. Nanyi ombeni kwa jina la Mungu wenu, nami nitaomba kwa jina la Bwana, na Mungu yule ajibuye kwa moto na awe ndiye Mungu. Watu wote wakajibu wakasema, maneno haya ni mazuri. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini wale watu Eliya alipopiga injili ya kuokoka waligoma kuokoka. Lakini kwa nini aliposema tuingie kwenye sadaka akasema sawa? Kuna sheria ya ulimwengu wa roho ilitakiwa itumike kumdhihirisha ni nani Mungu mwenye nguvu. Kuna watu hata wakipiga injili ya miaka 100 hawaokoki, lakini kuna sheria ya ulimwengu wa roho ikibadilishwa, wanakuja wenyewe kumtafuta Mungu aliye hai. Eliya kabla ya kuipanda ile madhabahu ya Baali, cha kwanza alijua nguvu ya ile madhabahu. Cha pili alijua mfumo wa sadaka wa ile, alijua mfumo wa ibada wa ile madhabahu, lakini alijua sadaka inayotolewa kwenye ile madhabahu. Aliposema leteni ng'ombe wawili, mmoja wa kwangu na mmoja wa kwenu, alijua ile madhabahu ipo na alijua inatumia sadaka ya ng'ombe. Kwa hiyo akasema sawa sawa na mfumo wa madhabahu yenu ingieni kwenye ibada, na mimi sawa sawa na mfumo wa madhabahu ya Mungu wangu nitaingia kwenye ibada. Alijua kuna madhabahu ya Baali ina mfumo na sadaka na kila kitu, lakini alijua kuna makuhani na manabii wa Baali 450. Kwa hiyo hakwenda kubahatisha, alikwenda akijua kila kitu kinachoendelea upande wa pili kwenye madhabahu ya Baali. Na alipojenga madhabahu yake alijenga kwa mawe 12 kwa hesabu ya wana wa Israeli kwa majina kabila 12. Kwa na yeye alijua mfumo wa kumleta Mungu kwenye madhabahu vitani, lakini alijua aina ya sadaka ya kuitoa kwa Mungu wake ili ajidhihirishe. Haleluya. Leo tunagawa bahasha.